Karibu sana kwenye The Stopwatch Mind Peak Media. Hakikisha tu unabonyeza neno subscribe na like na kucomment ili uzidi kuwa mtu wa kwanza pindi tunapotoa muendelezo wa hizi stori zetu. Lakini cha ajabu ni kwamba Romeo alikataa kabisa kupigana, lakini yule mwamba ndiyo alikuwa aking'ang'aniza aweze kupigana. Sasa ikawaje? Ni kwamba rafiki yake na Romeo akasema, isiwe kinyonge mzee baba, kwa nini ukatae? Mimi naomba niingie kwa niaba yako, kwa sababu tukikubali kuto kupigana na huyu jamaa, koo yetu ya Montague itaonekana ya kinyonge, na sisi hatutokubali kuwa ya kinyonge. Basi rafiki wa Romeo aliweza kuingilia ugomvi, lakini cha ajabu yule mwamba alimpiga vibaya sana na kumjeruhi, hali ambayo ilimfanya Romeo ajisikie vibaya na kupandwa na hasira kana kwamba mbwa umempa kivanti anywe, yani anachaluka mpaka anazidi ukichaa. Hiyo ndiyo hali ambayo ikamfanya Romeo achukue upanga na kwenda pia kumshambulia yule mwamba. Alipopigana naye, kwa sababu alikuwa na hasira mno, Romeo alimjeruhi vibaya sana yule ndugu yake na Juliet mpaka kumpelekea kupoteza maisha. Baada ya kumuua yule mwamba, Romeo alikubali kuondoka na akaondoka kuelekea huko mafichoni. Lakini penzi la Juliet likamvuta mno na kumfanya aweze kurudi. Historia inaonyesha ya kwamba licha ya familia hiyo ya kina Juliet kuwa na walinzi wa kutosha, Romeo alifanya kadiri alivyoweza mpaka akaingia chumbani anapoishi Juliet. Juliet hakuamini, alimkumbatia, wakafurahi na wakalala pamoja. Kitendo hicho cha Romeo kusacrifice maisha yake na kuweza kuingia chumbani kwa Juliet ikiwa ametoka kumuua ndugu yake na kuhatarisha maisha yake, inaonyesha ya kwamba Romeo alikuwa na upendo wa dhati, upendo usio wa kawaida, upendo ambao alikuwa yuko radhi hata kuuawa kwa sababu tu ya kwenda kumuona mtu anaompenda. Huenda ndiyo sababu inawafanya Romeo na Juliet waendelee kuonekana ni watu wenye upendo. Lakini je, wewe unakubali kwamba Romeo na Juliet sababu hiyo ndio wafanye kuwa ndo watu wanaopendana, ili hali mpaka leo hii watu sio chini ya bilioni 7 wako, lakini hawatajwi kuwa moja kati ya kapo nzuri? Basi sababu ziko nyingi ambazo zilimfanya Romeo na Juliet kuonekana ndo kapo ya mfano na kapo ya kuigwa. Baada ya binamu wa Juliet kuuawa, ndipo baba yake akaamuru ya kwamba taratibu za Juliet kuolewa zifanyike haraka iwezekanavyo. Juliet alikuwa hayuko tayari kabisa kuona kwamba anampoteza Romeo na kuolewa na mtu ambaye alikuwa mpendi. Ndipo akabeba ile dawa mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani, alivyosikia zile taratibu za yeye kuolewa zikiwa zinaendelea, basi akawa amejifungia ndani. Lakini alivyokaa ndani akaona watu walikuwa wanataka waingie ndani. Alivyoinywa akapoteza fahamu, akawa amelala usingizi mzito mfano wa mauti. Ndugu zake walipofika wakabaini ya kwamba Juliet amepoteza maisha. Basi ikatangazwa ya kwamba Juliet amefariki. Wakamchukua na kufanya utaratibu wa mazishi. Lazima ufahamu wao ni tofauti na sisi ambao lazima kutie kwenye jeneza wakuzike futi 6 na upotelee huko. Utofauti wa wao kwenye makaburi yao ya kripti, wanakuhifadhi, hawakuchimbii shimo, watakuweka pale kwa muda mpaka muda wao unapofika kwenda kukuzika. Kwa hiyo wakaenda kumhifadhi pale. Yule mtumishi wa Mungu kumfikia Romeo. Ilishindikana Romeo kupata taarifa na badala yake siku zikawa zinasogea, lakini kwa bahati nzuri Romeo alipata taarifa na kijakazi wake ya kwamba Juliet amepoteza maisha. Ile taarifa ilimshtue sana Romeo. Romeo alikamata sumu na kutaka kujiua, lakini kabla hajajiua Romeo alimuua yule mwamba na badala yake akaingia makabulini na kumwona mpenzi wake amelala pale chini. Hakujua ya kwamba alikuwa yupo kwenye usingizi mzito. Yeye alichojua ni kwamba Juliet amepoteza maisha.
Romeo aliumia sana, lakini hakuwa na namna ya kufanya dhidi ya yeye pia kujiondoa maisha. Alichukua ile sumu, alikunywa. Baada ya muda mfupi alipoteza maisha na kulala pembezoni mwa Juliet. Muda ulipofika wa Juliet kuamka, akuamini macho yake baada ya kuangalia pembeni na kumkuta Romeo. Romeo amepoteza pia maisha. Alilia sana Juliet, akasema inakuwaje tena, mtu ambaye nilikuwa nikimsubiri aje kunitolosha na yeye amepoteza maisha. Wakati analia na mtu ambaye asiyompenda, Juliet akataka naye kujiua. Akachukua kile kikopo, lakini kwa bahati nzuri sumu ilikuwa imeisha. Akagundua Romeo alikuwa na upanga. Aliuchukua ule upanga wa Romeo na kujichoma ili aweze kujiondoa maisha. Na kweli bana, kisu akinaga mzaa na mtu. Juliet alipoteza maisha. Alimdondokea Romeo na kumkumbatia. Ile hali ya Juliet pia kujitoa maisha inaonyesha pia ni upendo wa dhati kuwahi kutokea. Au watu hawakudumu kwa muda, walikutana tu siku moja, wakapendana siku moja, wakafunga ndoa kesho yake, lakini walikuwa na upendo mpaka kutoa uhai wake si swala la kawaida. Familia ilipoingia ndani ndipo ikagundua kwamba Romeo na Juliet wamekufa kwa pamoja. Ilisogea mpaka mwaka 1564, mwamba mmoja ambaye alikuwa ni mwandishi nguli sana wa mashairi ambaye alikuwa anaitwa Arthur Brooke aliandika shairi moja la The Tragic History of Romeo and Juliet, ambaye ilikuwa inaonyesha maisha halisi ya Romeo and Juliet, shairi ambalo lilipendwa na watu wengi sana. Miaka hivi karibuni, mwamba mmoja ambaye alikuwa anaitwa William Shakespeare aliweza kuandika hadithi ili aweze kuitungia movie baada ya kupitia lile shairi la The Tragic History of Romeo and Juliet. Na hiyo kwa upande wake ilikuwa ni fursa kubwa sana, kwa sababu movie ya Romeo and Juliet ilipendwa sana na watu, na hii ilisaidia kuongeza umaarufu zaidi wa Romeo na Juliet, kwa sababu wengi walijionea kupitia movie na waliipenda sana hii historia ya Romeo and Juliet. Sasa kama ulikuwa unajiuliza kwa nini Romeo na Juliet mpaka sasa hivi wanatajwa kama watu wenye ushawishi zaidi, na unapotaja kapo kubwa zaidi huwezi ukakosa kumtaja Romeo and Juliet, basi hizo sababu nilizozihadisia huenda ndo zikawa miongoni mwa sababu zenye mashiko. Kwa hiyo hii ni story ya kweli kumuhusu Romeo and Juliet. Unatamani tuje na story gani kwenye The Stopwatch Mind inayofuata? Dondosha comment hapo, sisi tutaichukua hiyo na tutakwenda kupita nayo. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, una like, una comment, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Gamaso OG Mzalendo, bingwa kusambaza upendo, snaga skendo. Waswahili wanasema taratibu ndiyo mwendo. Ni mwiko kumpiga mtu na mwiko, maji ya pande mlima, mwaka wa 90, tatizo bana litabaki kuwa muda. See you when you see me, chilling until the next time. Bye bye.